Hali yako bwana Mwampashi?
Bwana, namshukuru Mungu. Habari ya leo kiongozi?
Safi bwana. Mimi kwanza ni kujulishe kwamba naomba ni rekodi haya mazungumzo yetu mimi na wewe,
Naam,
ili baadaye nidumbukize kule kwenye grupu la wanachama waweze kujua maendeleo yako,
naam, naam.
Kwa sababu wewe haupo kule. Sasa si vibaya watu wakapata sauti yako.
Na
Hebu tujulishe maendeleo ya mguu.
aise, kwanza nashukuru sana
Ndio,
kwa wadau, wanamuziki, yaani watu wa aina zote ambao wanaguswa na CHAMUDATA, chama cha muziki wa dansi ambacho kinaongozwa na mwanamama Luiza Mbutu, na kamati yetu ambayo inaongozwa na mwanamama vile vile mdogo wa Irene, na sijui afya yake inaendeleaje huko, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa amekushamjalia, atakuwa amekushatoka hospitali.
ndio. Mm. Ndio. Mm.
Mimi binafsi namshukuru Mungu, baada ya siku mbili toka siku ile ambayo nilikuja kutembelewa hapa na Jojo na Pentagoni, wakanikabidhi mchango wenu, kidonda kimeshonwa
Mm. Mm. Ndio, ndio,
vizuri, na mpaka hivi tunavyoongea kidonda kimekwishaanza kuwasha zile nyuzi, na masharti niliopewa natakiwa nitembee mita 50 kwenda na kurudi, nisikubali kukaa, kwa sababu zile nyuzi zile zikanifanya mshipa ukashindwa kupata mwongozo kurudi kwenye mwendo wa kawaida.
ndio. Okay. Mm. Mm. Mm.
Na mnamshukuru Mungu sana kwa sana, na naomba Mungu arudishie mara 5 hata mara 10 pale mlipotoa.
Amina, amina.
Nashukuru ndugu yangu.
Familia vipi lakini? Iko poa?
Familia iko poa. Sasa unajua ukiwa uko nyumbani bado hivyo hivyo tu, bado unakuwa ni mtu wa kuomba tu kwa watu ambao mnaheshimiana.
Ndio. Mm. Ndio.
Hata hivi niliongea na Banana juzi, aliniambia anaweza akapita nyumbani huko.
Mm.
Tena aliniambia Jumanne leo nimshtue, lakini baadaye baadaye nafikiri nitamcheki, ananiambia atapita huko mitaa ya Goba kuna mambo yake.
Mm. Okay. Haya, kingine ambacho pia ningependa nikishakuuliza kama utaridhia nacho pia kiende kwa wanachama ni hiki kifuatacho.
Naam, naam. Naam.
Jana usiku mwanachama mwenzetu Bwana Matei alidumbukiza voice kwenye group la wanachama, voice ambayo pia ameipeleka kwenye baadhi ya magrupu mengine ya WhatsApp, akilalamika kwamba tumetoa mchango huu kwa mtu tapeli.
Naam.
Akakutaja na jina kabisa kwamba Bwana Mwampashi ni tapeli na hii voice anataka ikufikie na uijibu. Anasema kidonda chako hiki ni cha tangu 2017
Naam.
na umekuwa tu unakitumia kujipatia pesa. Sasa wanachama kidogo wengine walipatwa na mshtuko kidogo na wakauliza kwa nini hakusema hili jambo wakati michango hii inaanza. Kwa nini hakusema wakati michango inaanza? Kwa hiyo wako ambao wanaamini kwamba inawezekana mna matatizo yenu binafsi, lakini kama binadamu wako pia ambao pia wanatia shaka kwamba isije ikawa ni kweli tumepigwa, tumetoa mchango huu ambao umetengenezwa kwa hila za kitapeli.
Sawa sawa.
Sasa ninaomba pia nipate majibu yako ili yaende kule kwa wanachama ili na wewe uweze kusema lolote, kwa sababu haupo kule. Wakati mwingine mtu anaweza kufikiri upo na wakaona kimya. Unajua wakati mwingine kimya watu wanakichukulia kwamba ni jibu. Kwa hiyo wakiona hakuna utetezi kutoka kwako wanaweza kufikiri kwamba hili jambo ni jambo la kweli.
Sawa sawa.
Sasa hebu tuambie habari ya kidonda bwana.
Kwanza nikuombe samahani, nikuombe radhi.
Ndio.
Sijibu kwa sababu Matei ameongea. Hapana.
Ndio.
Kwa muda nilokuwa nao nisingependa hata kujibu.
Ndio.
Lakini najibu kwa sababu mimi ni binadamu, kuna kesho yangu kama mlivyomtendea, na kuna mwingine sasa likamkuta jambo ikatulazimu tumtendee kama nilivyotendewa na CHAMUDATA.
Mm. Mm. Ndio.
Isije ikawa sababu ya kuwa, nisipojibu inaweza ikawa sababu ya kuwakataza watu kufanya jambo kwa mtu mwingine, ama hata mimi mwenyewe mbeleni kwa likanitokea jingine.
Mm. Sawa sawa. Ndio.
Binafsi mimi kidonda cha mguu wa kushoto
Mm.
nimekipata mwezi wa pili baada ya kumaliza stroke ambayo nilifanya siri sana, sikutaka wanamuziki wajue kama nilipata stroke.
Mm.
Walikuwa wanajua wachache sana.
Mm. Ndio.
Nahisi Kibiriti, nafikiri wewe,
Mm.
Nyoshi, Babu Seya, Mzee Nguza, samahani Mzee Nguza.
Mm. Mm.
Wachache sana wanamuziki walikuwa wanajua mimi nilipigwa na stroke.
Ndio.
Sababu ugonjwa huu unatakiwa ukimbizane nao ili uweze kupona, na wafanyakazi wangu wote wa bendi yangu.
Mm. Mm.
Hichi tunaongelea kidonda cha mguu wa kushoto mwezi wa pili.
Ndio.
Kidonda cha mguu wa kulia
Mm. Ndio.
niliumia tarehe 8, nafikiri tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka jana pale Meridian.
Ndio. Ndio.
Pale wanamuziki ambao wanaweza wakawa mashahidi, Saidi, Besi, wafanyakazi wangu wote, wanamuziki wa bendi moja iko jirani hapa wakina Japan,
Saidi yupi? Mm. Mm. Rangi ya chungwa ile.
na management ya Masaa Club, sababu ndio walioniokoa
Ndio.
mwezi wa 12 mwaka jana.
Mm.
Nyuma ya mwezi wa 12 wa mwaka jana, huko nyuma sijawahi kuwa na kidonda kikubwa.
Mm.
Na vidonda vya kawaida, unajua sisi ni watu ambao tunabeba spika wenyewe, unaweza kujikwangua hapa.
Mm.
Lakini kidonda kikubwa ambacho kimenikalisha hospitali nilipata mwezi wa 12.
Okay.
Huko nyuma sijawahi kuwa na kidonda, kwa sababu siku zote mimi navaa viatu, lakini toka nipate kidonda mimi sijawahi. Sasa hivi nina mwaka sijawahi kuvaa kiatu.
Unavaa sandals tu.
Navaa sandals na pensi. Nikivaa suruali lazima nifunge kitu juu na chini ili kidonda kisiguse.
Ndio.
Kuhusiana na huyo bwana, nina matatizo naye makubwa ambayo aliyatengeneza yeye kwa miemuko yake.
Mm. Ndio.
Yaani nikwambia kwa kifupi, kuna klabu ilikuwa inaitwa Masters Club.
Mm. Ndio.
Ile klabu mwanamuziki wa kwanza kuanza pale anaitwa Manu Makongo.
Mhm.
Alikuwa anapiga sequence na bendi yake ilikuwa inaitwa Joy Band.
Mm.
Yule bwana mimi nilifahamiana naye kwenye harusi moja, nilikuwa ninapiga, yeye aliletwa na bwana harusi kuimba nyimbo kama tatu.
Ndio.
Baadaye akanikaribisha Masters, nikapiga piga pale, alikuwa akitoka ananiita, akitoka ananiita mimi au Kimia Kimindu.
Ndio. Mm.
Ikaenda ikaenda, baadaye akaingia Matei Masters.
Sawa.
Muda aliokaa Matei Masters ni muda mrefu.
Mm.
Akaenda Zanzibar, akanipa mimi ile kazi ya kumshikia miezi miwili.
Ndio.
Alivyorudi akaendelea, akapata kazi ya Tanga, akaniita tena mimi.
Ndio. Ndio. Mm.
Wakati nikiwa ninamshikia katikati, wakaja Wahaya wakainunua ile baa.
Ndio.
Siku alivyorudi yule bwana akarudi kaingiza vyombo kapanga.
Mm.
Wale wenye baa walipogundua ni vyombo vya Matei wakavitoa nje.
Ndio.
Sasa unajua vyombo anapotoa mtu mwingine hawezi kutoa kama ulivyofunga wewe.
Mm.
Yule bwana kwenye saa 6 akanipigia simu.
Ndio.
Mwambashi, vipi? Nikamwambia safi. Umetuma watu waje watoe vyombo vyangu? Nikamwambia kwani wewe habari ya Tanga? Sasa mimi siko Tanga.
Mm.
Mimi nisharudi, nishapanga vyombo Masters na nimetolewa.
Mm.
Nikamwambia bwana, kwa kifupi nikwambie ukweli, Masters imenunuliwa.
Mm.
Walonunua watu wenyewe, kwa hiyo wanahitaji kujulishwa kwamba wewe bwana ndo kazi yako umeirudia.
Mm.
Ngoja nimpigie meneja. Anaambia meneja huyu hapa. Anampa simu meneja, meneja Limo anamwambia hapana, kwenye baa hakutaki.
Mm. Hapo hapo kwanza, ina maana meneja alikuwepo tangu mmiliki wa kwanza, akaendelea na mmiliki wa pili,
Na meneja alikuwepo toka mmiliki wa kwanza.
akaendelea na mmiliki wa pili tena.
Akaendelea na mmiliki wa mpaka wafanyakazi wote waliendelea mpaka mmiliki wa pili.
Okay, sawa. Mhm.
Kwa hiyo kilichotokea, yule bwana alitolewa na wamiliki wa pili.
Okay.
Kwa hiyo meneja naye akawa, kwa sababu Matei ni rafiki yake, hawezi akamwambia vile kwa mnyooko, anamwambia tu wewe usiingize vyombo, kazi kimkataba akapewa Mwampashi.
Mm.
Lakini vyombo washavitoa nje.
Ndio.
Basi Mimi nikamwambia bwana anakuja. Nikafika kweli nikamkuta yule bwana. Kwenda kumsalimia yule bwana akakataa kuniitikia.
Mm. Ndio.
Ila tu nakuomba usifunge vyombo ndani huko.
Mm.
Waache wakome.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi nawe tusipokuwa kitu kimoja, hata tukiwaacha wakome watachukua bendi nyingine.
Mm.
Na mimi nina wafanyakazi. Nikachukua simu nikampigia yule bosi. Bosi akaniambia bwana sitaki kumkuta hata hapo asiwepo.
Mm.
Wewe kama unaingiza vyombo, kama hutaki nitafute bendi nyingine.
Ndio.
Basi mimi nikaingiza vyombo nikapanga.
Mm.
Yule bwana akanywa pombe sana.
Huo ni mchana hapo sasa.
Nimekaa naye mpaka tunaanza kupiga saa 3.
Mm.
Lakini hatuongei, tunapishana kama magari.
Mm.
Ilipofika tulianza kupiga saa 5 akaingia, akaanza kutukana. Unajua masters ndogo.
Mm.
Tukana mule wenyewe wakamkamata wakamtoa nje wakampiga.
Ndio.
Ndio shida ilipoanzia mimi na yule bwana.
Okay.
Kesho yake si vyombo vilikaa kama siku 3, akaja akavichukua akaondoka.
Ndio.
Tukakutana makaburini Kinondoni.
Mm. Mm.
Tukaenda kumzika nani sijui.
Mm.
Kwa sababu bwana mimi Mwampashi hata nikifa asinizike. Na hata umchango kwa sababu anachangisha yule bwana mimi siandiki.
Ndio. Mm.
Tukakutana kwenye msiba wa Bonzo hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tuna matatizo mimi na yeye, ana matatizo na mimi, sina matatizo na yeye.
Okay.
Ninaajibu kwa sababu ni wanachama wenzangu, marafiki zangu
Ndio.
wamefikiwa na hili jambo, lazima wajue ukweli wake.
Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu siwezi kusema kwamba Matei ndo ameniloga mguu.
Ndio.
Hapana. Hana nguvu hiyo hapa duniani.
Mm.
Hii ni mipango ya Mungu tu. Niliumia bahati mbaya, bahati mbaya kilitokea kama kusunzua, lakini ye mimi binafsi nilishamsamehe siku ile ile kwa matusi aliyonitukana siku ile usiku.
Mm.
Nafikiri alinitolea mpaka kisu kama nitakumbuka vizuri.
Aisa.
Kazini hapo hapo.
Do.
Lakini mimi sikuwa na ubaya naye.